Naam, karibu tena Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotukia hapa Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Majina yangu ni Dickson Stefan ama uweze kuniita Chapo 95 ambaye nakusogezea matukio yote yanayotokea ili uweze kufahamu na kujua nini cha kufanya katika tukio ambalo limetokea siku chache zilizopita baada ya familia ya Mwakasege ama Christopher Mwakasege kukutwa na tatizo la kufiwa na kijana wao pendwa aliyefahamika kwa jina la Joshua Mwakasege ambaye alianguka akitokea kazini, lakini siku iliyofuata alikutwa na umauti. Sasa ratiba ya mazishi kamili ninaamua leo kukusomea ili uweze kufahamu wewe mpenzi wa gospel, lakini pia mtu wa karibu na familia ya Mwakasege ambaye ulikuwa ufahamu, basi inakupasa ufahamu kupitia Kaskazinimix. Lakini pia nakusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa karibu kabisa na sisi, lakini kutufollow pia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutumia simu yako kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Ratiba nitaisoma kama ilivyoandikwa na kupostiwa na familia yake na watu wake wa karibu. Inasema hivi: ratiba ya kumwaga mtoto wa Mwalimu Mwakasege aliyefariki dunia Alhamisi Oktoba 11. Mwalimu atawasili Dar leo Jumatatu, jana Jumatatu. Jumanne mwili utaagwa Mbezi Beach Lutheran Church. Jumatano alfajiri ni sala kuelekea Mbeya na Alhamis ni mazishi Tukuyu wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya. Mahali ulipo msiba upo uko Dar kwa mdogo wake Mwalimu Mwakasege anaitwa Mwakisangila, mzee wa kanisa la KKKT Mbezi Beach. Lakini jinsi ya kufika msibani, nataka nikufahamishe pia jinsi ya kufika msibani wewe ulio nje ya Dar es Salaam ama ndani ya Dar es Salaam lakini hufahamu msiba uko wapi, basi fuata haya maelekezo. Inasema hivi: fika hadi Mbezi Beach Jogoo, unaingia barabara karibu Art Gallery kuelekea TAG Mbezi Beach, kisha utaona vibao vinavyoelekeza msiba ulipo. Ratiba ya Jumatatu, kutakuwa na sala ya pamoja Mwalimu Mwakasege familia yake yote itakayofanyika hapa msibani, itakayoanza saa 1 jioni, itakayoongozwa na askofu, mchungaji kiongozi na watumishi wengine. Kuaga mwili wa marehemu utaagwa Jumanne tarehe 16, yani leo Oktoba, kanisani KKKT Mbezi Beach na kuanzia saa 8 mchana. Baada ya kuaga mwili utapelekwa airport kwa ajili ya maandalizi ya safari. Lakini kusafirisha mwili huu utasafirishwa lini? Tega sikio lako ama tazama hivi sasa Kaskazinimix. Ni kwamba mwili utasafirishwa Jumatano ya tarehe 17 Oktoba kwa ndege. Mazishi yatafanyika Alhamis Tukuyu Mbeya, Oktoba 18, 2018. Muhtasari: Joshua alifariki ghafla baada ya kudondoka Alhamisi tarehe 11 Oktoba 2018 akiwa kazini kwake World Bank Dar. Alikimbizwa na Aga Khan Hospitali ila alifariki siku hiyo hiyo. Hii ni story ambayo ama ni ratiba ambayo unatakiwa uifuate, inakupa maelekezo ni jinsi gani ama ni matukio gani yatafanyika katika kumuaga na pamoja kwenda kufanya mazishi ya kijana pekee wa kiume wa Christopher Mwakasege ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu ambaye ametumia muda wake mwingi katika kuhubiri na kufundisha neno la Mungu, na hata kipindi umauti unamkuta mtoto wake, yeye alikuwa katika semina Mbeya na alikuwa akiendelea pia. Baadaye baada ya kumaliza semina ndo amefika jana Dar na kuendeleza ratiba nyingine. Sasa kupitia ratiba hii na maelekezo hayo ambayo yanakufikisha wewe katika msiba ulipo Mbezi Jogoo, basi nakusihi uende ili kwenda kufahamu zaidi ni matukio gani, lakini pia kuungana na familia ya Mwakasege ili kuweza kumpa pole na kumtia moyo katika wakati huu mgumu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hivi ndivyo ninavyokusogezea ratiba ambazo ni muhimu kwa ajili ya matukio yanaendelea kutukia kupitia Kaskazinimix. Lakini pia usisahau kututembelea katika mitandao ya kijamii kwa kutumia simu yako ama kifaa chochote kinachoweza kukupa njia ya network ya mtandao ili kuweza kuperuzi na kufahamu habari nyingi mitandaoni kwa jina moja tu @Kaskazinimix, ukipitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kufahamu habari zaidi. Karibu kuitazama Kaskazinimix, endelea kutazama pia vipindi vingine vinavyofuata, ila kwa hivi sasa naomba nikuage.